Na mpenzi mtazamaji, hujambo na karibu tena katika chumba chetu cha habari cha Rosa TV, nyumbani kwa habari za kisasa. Langu jina ni Rosa Karen. Na mpenzi mtazamaji, tukienda moja kwa moja katika kijiji cha Ikonyero, kaunti ya Kakamega, kuliripotiwa kwamba kuna ndama aliyezaliwa na vichwa viwili kama unavyotazama kwa video hii.
Hii ni ndama ambayo iko na vichwa mbili, imezaliwa leo hapa Kakamega Ikonyero, side ya Ijinja Kona hapa. Hii ni maajabu ya Musa. Ukiangalia vizuri iko na macho mbili na iko na midomo mbili, as you can see. Hii ni mambo ambayo tumeshangaa katika hii kijiji ya Ijinja Kona, ambapo ukiangalia vizuri kanajaribu kusimama kameshindwa.
Na tukiachana na hayo, mpenzi mtazamaji, huku kuna tamaduni mbalimbali za kushangaza ambapo maiti azikwa kama amesimama.
Voilà, vous la mettez en biais.
Venez. Comme ça, de côté, de côté.
Ouais, de côté toujours, toujours de côté.
Soulevez les mains debout. Balance la dentelle. Balance, balance, balance. Balance. Balance.
Vous voyez, prenez, non? C'est vous qui prenez.
C'est lui qui est au pied, tirez vers les pieds.
Tirez. Prenez. La dentelle. La dentelle. Allez-y.
Non, c'est pas tout.
Allez-y.
Que Que les
Prenez, non. Prenez, non. Prenez. Hein? Hein?
Na kwenye habari ya Tanzania kwamba mwanaume mmoja mwenye umri wa miaka 30 aliaga dunia baada ya kuzama kwenye mto wa Kipkaren, eneo la Mwivon, wadi ya Chekalin, kaunti ndogo ya Lugari. Kulingana na Robert Wasilwa na Elizabeth Wasilwa, mpwa wao Kevin alizama kwenye mto huo alipokuwa akirejea nyumbani kutoka katika hafla ya mazishi katika kijiji cha Kilulu ng'ambo ya pili katika wadi ya Lugari akiwa na rafiki yake. Aidha, rafiki yake alifanikiwa kuvuka mto huo kwa kuogelea.
Huyu kijana ameaka ni mtoto ya sister yangu, na hii kifo imetushtua. Alikuwa ameenda matanga na kwa harakati ya kurudi nyumbani ikapatikana kwamba hakuweza kufaulu kupita kwa maji. Ngaje kuna kifukio, lakini waliamua kuujana kidogo, wakaamua waokelee, lakini bahati mbaya tumepoteza mchomba wangu, na ni uchungu wakati kama huu tunashindwa tutaanzia wapi. Juu tukianza kufuata mambo mengi tuseme oh, amefanya aje, kulikuwa aje, hayo hayatasaidia, yashamwagika, inabidi tukubali venye.
Hata hivyo, juhudi za pamoja za wakazi pamoja na wapiga mbizi wa kibinafsi zilifanikiwa kutoa maiti kwenye maji.
Hivi kuna kijana kwa mtana akatupigia simu akasema ati kuna kijana hapo alikuwa anatoka matanga hapo ng'ambo, hasa alikuwa anapita kwa hii maji na amezama ndani. Hakika tuliambatana hapa hivi tukakimbia tukafika kwa mtoni, wakatuonyesha penye aliangukia atumuoni. Hasa tukakuwa tukaanza harakati. Hakika kuna vijana walitusaidia mpaka tukapata mtoto wangu. Kevin ni mtoto wangu, na hakika tumehuzunika kwa kifo cha Kevin. Tuwezi kata mengi, tujui nini iliendelea, lakini tunaachia tu Mungu. Kama kuna wasaidizi wanaweza kutusaidia hii matanga yake tumalize kwa amani, tusaidiwe. Tunaomba tu usaidizi, na kifo chake kimetushtua.
Mzee wa mtaa wa eneo hilo Frederick Mbuti aliwaonya wakazi wa eneo hilo dhidi ya kuhatarisha maisha yao kwa kuvuka mto huo kwa kupitia kwa maji, akiwataka wawe wakitumia kivukio kilichojengwa katika mto huo.
Huyu kijana Kevin Malimo ni kijana ambaye namjua. Nasema pole sana kwa familia kwa sababu yametokea. Na waomba pia mara nyingine tena, maji ikishapunguka za hivi huwa ndio huwa inakuwa riski sana. Msijaribu kwenda kuvuka hiyo maji, licha ya kuwa tuko na mvunja ambayo imejengwa. Kama ni bahati mbaya waja tuseme ni hivyo, lakini nawaomba msijaribu kuchezea hayo maji. Kwanza yakishapunguka za hivi Ndio inakuwa na riski sana. Tafadhali hayo maji jihadhari, msijaribu kupita kwa maji direct. Kuna kifukio ambayo tulichengewa na mheshimiwa, please. Mkitaka kuvuka ng'ambo, mkitaka kuja huku, tumieni hicho kifukio, msiende direct ndani ya maji. Naombeni tafadhali.
Na mpenzi mtazamaji, shukrani sufufu kwa kutazama Rosa TV, nyumbani kwa habari za kisasa. Na ukitaka kupokea habari hizi na zingine kila siku, bonyeza alama ya comment, share and subscribe kama bado huja subscribe.